Mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, hii ni Spoga TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Niko na shabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, Mandala. Mambo vipi mtaalamu?
Mimi niko vizuri, nina afya tele vizuri, yani tuna furaha, ni tunasubiria tarehe 15.
Shwari? Ndio. Mimi nataka uniambie kwanza, wazee bwana wa Yanga jana wamezungumza, umewasikia? Maanake wametoa matamko na msimamo wao uko pale pale kwamba wao tarehe 15 hawaingizi timu, kiufupi hawachezi.
Kwanza wazee wa Yanga wanatakiwa kwanza wapaswe kujua nini protocol za uongozi, yaani wanachokifanya Yanga kuaminisha ni kila mtu ana uwezo wa kuja kusimama na kutoa tamko la klabu. Hakuna mtu mmoja kitu najua, umeona mfumo wa Simba ulivyo. Simba kiongozi ndo anasimama anatoa mwongozo wa klabu, lakini tunaona ndugu zetu Young Africans kila mtu akishakunywa juisi zake kwa anakuja anatoa msimamo wa klabu, hatujui nani kiongozi.
Wale semekani wenye viti wa matawi yote ya Yanga Tanzania pamoja na baraza la wazee, maanake pale ilikuwa ni watu wawili, wenye viti wa matawi kiongozi wao ndo alizungumza, lakini pia na baraza la wazee kiongozi wao alizungumza.
Ngoja kidogo nielezee wazee, Isaa Dede uelewe kuhusu wazee, sio wa Yanga tuna wa Simba pia. Tafsiri sahihi ya wazee kama mjui, wazee hawatakagi usawa ndani ya klabu, kitu msiokijua. Maisha yao ili yaende, wanataka hizi competition kama unazoziona hizi, yaani mgogoro, wanapenda migogoro. Ndio maana ukichunguza kwa makini wazee huwezi kuwaona mpaka mgogoro. Hata Simba ukiangalia, Simba ikiwa na mgogoro utasikia kusiku na mzee nani, sijui mzee nani, ukifuatilia kina mzee Mpili, si wote wameibuka kipindi cha migogoro. Kwa hiyo wazee wanasubiria sana migogoro ili ndio vyanzo vyao vya nini, vya mapato. Hebu ukimsikiliza yule mzee kipindi anaongea, kuna kauli anaimalizia ya mwisho, anasema kama utapeleka timu kiongozi mlango ule pale. Kuna ile unatakiwa utumie PhD, kama una elimu huwezi kuelewa.
Ile wewe ulitafsiri vipi? Wewe unatumia wapi sasa?
Mimi natumia PhD, elimu yangu nilotulia chuo na factorize.
Mlimani.
Yaani mlimani hapa natumia definition, yaani na factorize. Unajua wazee wanajua wazi kwamba Engineer Hersi ndio kiongozi wa Young Africans, ndio kiongozi wa mwisho, yani ni rais. Yaani tamko lake ndio tamko la Young Africans. Kwa nini wanaelekeza kwamba kiongozi kupeleka timu mlango ule pale? Na wanajua wazi tena kwamba serikali yenyewe haikubali kwamba dabi isichezwe kwa sababu dabi ndio taswira nzima ya mpira Tanzania, si ndio? Watu wengi wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Unapoongelea bodi ya ligi TFF, unaongelea serikali. Kwa nini serikali? Serikali ina wizara ya michezo. Kwa hiyo bodi ya ligi ipo chini ya wizara nini? Ya michezo. Wizara ya michezo kuna waziri wa michezo, naibu waziri pia na nani? Na katibu mkuu wa michezo, si ndio? Kwa hiyo Tanzania tunapenda amani ya mpira. Ukiwatazama bodi ya ligi hawakukataa kosa walilofanya. Na ukimwangalia engineer, sio kweli kwamba anaweza kweli kuibishia bodi ya ligi au TFF.
Bodi walikiri wapi hiyo mpaka ukasema hawakukataa kosa?
Kama ulimsikiliza Mguto, kuna clip yake moja alisema hizi Simba na Yanga zinatulazimisha tufanye makosa. Hembu waza tuishushe Yanga daraja. Ulisikiliza ile clip anasema?
Ndio.
Hembu waza tuishushe Simba daraja. Yaani tafsiri sahihi, hawakukataa kosa la tarehe 8. Na ndio maana kama unakumbuka vizuri, bodi ya ligi TFF pamoja na serikali waliwasihi Yanga pamoja na Simba wakae chini wafanye solution, tufanye busara. Mpira Tanzania Isaya unaongozwa na vitu vitatu, msipindishe. Mpira Tanzania unaongozwa na sheria, kanuni na busara. Kwa nini busara inatumika? Kwa sababu kuna vilabu viwili, Simba na Yanga. Hivi vilabu vikifanya makosa, ukisema utumie sheria, ukikiadhibu unaharibu mpira. Na ndio maana kuna muda tunatumia nini? Busara. Hata Yanga kuna baadhi ya vitu wanafanya watu wanatumia busara kuiweka sawa Yanga. Hata Simba kuna vitu wanafanya kuiweka sawa. Tarehe 8 kweli kuna kosa limefanyika, ilihitajika ifanyike busara. Kweli serikali iliwaita tukutane kwa Mkapa. Waandishi mlikuwepo, Isaya nadhani mlikuwepo. Tukae kama serikali tunasimamia, kaeni chini mfanye busara cha kufanya, mpange tarehe. Yanga walizarau serikali, Yanga walizarau bodi ya ligi, Yanga walizarau TFF, wamekataa busara, wamesema hatutaki, wakaenda kasi. Uongo? Yanga kwenda kasi, walikataa busara.
Walienda.
Leo mtu unamkataa kukaa naye chini kufanya busara, unamdharau, unaenda kasi kule, unadunda, unarudishwa wao wao, unategemea watu wakufanyia tena busara kukuheshimu.
Ndio. Sasa nini kitatokea? Kwa sababu hivyo vyote ni vitu vya nyuma vimeshapita, kwa maana Young Africans ashatoa msimamo wake na jana Amerejea tena kwa kusema kwamba wao hawachezi. Tarehe 15 inakofika, maana yake kuna kanuni na taratibu ambazo zitachukuliwa. Uone hii inaweza kuja kuasili kwamba mpira wetu, kwa sababu kuna angalia hapo kuna mashindano ya CHAN, AFCON ambayo tumepewa fursa sisi kuandaa.
Hii inawashtua wanayanga waje kujua athari ambayo itakuja kuwakuta. Washtuke. Sio kweli kwamba bodi ya ligi watavunja tarehe, iko kitu akisahau. Sio kweli kwamba Simba hatopewa pointi 3, iko kitu akisahau. Sio kweli kama Yanga hatopokonywa pointi 15, kwa sababu imani yao wanahisi kwamba Yanga kubwa kuliko mamlaka, kuliko bodi ya ligi. Si kweli. Yanga asipoleta timu anakatwa pointi 15.
Ligi ndio itakuwa imeishia hapo, wamesema.
Wakisema ligi imeishia hapo, haizuii ligi. Watakuwa tafsiri, watoe tafsiri sahihi, wasiaminishe.
Maanake hawatacheza.
No. Kwani Yanga kama isipocheza ndio ligi inakufa?
Maanake wakikatwa 15 wao watakuwa hawachezi, maanake Tanzania Prisons na nani mwingine ambaye anatakiwa kucheza naye, maanake watakosa kucheza naye na wote hao wanatakiwa kugombania wengine kushuka.
Ndio nasemaje? Asipocheza na hizo timu nyingine atakutana na adhabu za hizo timu. Na ndio maana nasema nyingine atakatwa.
Atakatwa nyingine tena.
Kwa hiyo asiseme ligi itaishia hapo. Yanga itaishia hapo, sio ligi.
Eh?
Ya wanatakiwa warekebishe kauli, sio ligi. Yaani kwa hiyo Yanga ikigoma ndio ligi imeharibika. Yanga nani?
Yanga si ni timu kubwa,
Timu kubwa, yaani kwenye mamlaka hakuna ukubwa. Yaani katika mamlaka sio shida.
mabingwa mara 30.
Sikiliza Sadede, hata angechukua ubingwa yeye mara 100, level ya Yanga sasa na timu zote za ligi kuu. Yaani wanatakiwa warekebishe kauli, sio kwamba eti wakigoma eti ligi inaishia. Sio ligi, Yanga ndio inaishia hapo. Decline of Young Africans, yani anguko la Yanga.
Mama yangu.
Hiyo kitaalamu decline of Young Africans. Wasipoleta timu tarehe 15, mechi ya Kigoma nyingine pia wanalimwa pointi 15, wanashuka daraja. Hiyo nakupa tu kodi.
Kwa hiyo unaiona Young Africans katika msimu huu ikishuka daraja?
Nisikilize. Yanga wakisusia ligi, wakishuka daraja kuna madhara itawakuta.
Yapi?
Usione nisikilize Sadede.
Yapi madhara?
Usione wadhamini wanapokuja kudhamini hapa wanaangalia sura zenu, wanacheka na sura zenu. Usione GSM anavutia hela kwa sababu anakuchekea sura yako. Usione kina Azam sio wanadhamini watu wanatia hela zao kwa sababu wanacheka na sura yako. Wanatia fedha kutokana na platform uliokuwa nayo wewe, si ndio? Kutokana na ushiriki wako wa ligi kuu. Wewe unapojitoa kwenye ligi kuu ushiriki, na kwambia Azam TV watawadai Yanga hela, SportPesa watawadai Yanga hela, au si GSM, mbona GSM atawabadilikia Yanga, atawadai hela.
Eh?
Wana uwezo wa kuwalipa watu. Mpira wataitoa wapi?
Yanga si ina mashabiki wengi wakichanga 3,000 3,000.
Wapi? Mzungu ana kauli anasema, think before you do, fikiri kabla hujatenda. Yanga wanatakiwa wafikiri kabla hawajatenda, think before you do.
Wazee si ndio washafikiri?
Sikiliza Isaya, mambo wanayoyafanya wanatafuta anguko la timu yao. Huu mpira Tanzania unabebwa na kanuni, sheria pamoja na busara. Yanga wanatakiwa waache kiburi, waache kiburi, waingie wakae chini, wakubaliane, wakae chini, wakumbuke bodi ya ligi ni kubwa, wakumbuke TFF ni kubwa. Hakuna mtu aliyekataa kama kuna kosa limefanyika tarehe 8.
Ndio wanataka wajiuzuru, walotenda kosa Young Africans wanataka wajiuzuru, wao warudi kucheza mpira.
Swala la kujiuzuru sio la kumlazimisha mtu shehe. Kujiuzuru mtu mwenyewe anang'atuka mwenyewe. Yaani kujiuzuru simlazimishe mtu. Kama mtu ile kujiuzuru muache, naweza kafika mbali. Hata Waziri Lowassa kipindi anajiuzuru hajalazimishwa ajiuzuru. Aling'atuka mwenyewe. Kwa hiyo kama Mguto anahisi ana mapungufu anaweza akang'atuka. Usimlazimishe ajiuzuru. Yaani ni kosa kubwa analolifanya. Kipindi Simba inagoma kucheza tarehe 8 ulisikia anaambiwa mtu ajiuzuru? Simba aliandika tu barua, hatuchezi tarehe hii mechi hii. Hajatishwa mwandishi, hajatishwa sijui nani. Na wao kama hawachezi hawataki kutishia watu. Wao waseme sio hatuchezi basi wanyamaze. Waone kinachotokea.
Na nyinyi mbona sasa hivi mnapiga promo mechi ya mtani wenu? Kwa sababu Simba na Yanga hatujawahi kuona kwamba wewe upromote mechi ya ugenini ya Yanga, lakini sasa hivi mnafanya hivyo.
Sisi hatupigi promo. Sisi tumewaambia tu watutangazie viingilio. Sisi tumewaambia kwa sababu wao ndio wenye jukumu la kutangaza viingilio. Sisi hatuwezi kupromo hii mechi. Ila kawaida adabu inapofika, hata kama watu hawafanyi promo, lakini shamra shamra zinakuwepo. Sisi tunafanya shamra shamra, sio promo. Sisi tunachojua kuna dabi tarehe 15. Sisi tunaangalia kalenda. Hata nyinyi kina Spoga, wewe Mzumbe, Isa Dede, angalieni kalenda ya ligi kuu, msiangalie Simba wala Yanga. Asitokee kiongozi wa Simba wala Yanga kwambia tusiposti eti no.
Angalia kalenda ligi kuu, mwenye ligi yake ligi kuu, sio Simba na Yanga. Tarehe 15 kuna dabi ya Simba na Yanga. Postini, tangazeni matangazo. Bodi ya ligi ndio imesema, au nyinyi mna bodi ya ligi yenu?
Mwanasheria unaye
Mwanasheria gani una bodi ya ligi yako?
Yanga mwenyewe mwenye logo yake na nembo yake amekataa kutumika.
No. Kwani umuulize kakae basi na engineer, muulize Ally Kamwe ule mkataba wanaosaini wa mechi 30. Mechi 30 ambao waliosaini wao, wasipocheza zinatimia mechi 30. Wawe na nidhamu na bodi ya ligi na TFF, waache hizo fikra. Kuna muda wabadilike, wakubali, wakae chini na busara, tucheze dabi tarehe 15.
Ujumbe wako kwa viongozi wa Young Africans, unadhani ni viongozi bora kwa hili linaloendelea ama wewe unawachukuliaje, unawaonaje uongozi wa Young Africans?
Mimi naamini engineer ni kiongozi bora sana na kiongozi mwenye kuelewa, na ndio maana katika hili mkuti anaongea. Yaani katika hili mkuti engineer anaongea, anajua kinachofanya na anajua madudu yanayoendelea. Na ashajua mitego inayoendelea ndani ya Yanga. Kama hujui nakupa kodi. Engineer kashajua mitego inayoendelea, nini kinaendelea mpaka sasa hivi.
Mtego gani?
Sio nimekupa wazee hawa, wewe ni wazee wanainuka. Wazee wanataka nini? Malumbano. Wanataka ulaji wazee hawa baba. Wanajua kabisa wamemweka kwenye mtego engineer, lakini engineer ni mtu mwenye akili. Na kama hujui hawa wazee watakuja kukumbuka engineer anapokuja kuipeleka timu tarehe 15.
Eh?
Wazee watakuja kukumbuka watavyomuona engineer anapeleka timu tarehe 15.
Kwa akipeleka timu tarehe 15 na mabegi kabisa, kashajiandaa Jangwani ndo hayupo tena.
Utamtoa katiba ipi? Sasa uchaguzi ufike. Oh, unajua hivi mtu anaochaguliwa kwa uchaguzi unaelewa? Hadi uchaguzi ufike ndo amtoe. Yaani engineer akipeleka timu hamna mwenye ubavu wa kumtoa pale Yanga mpaka uchaguzi ufike. Na engineer sio kama anavyomchukulia.
Yanga timu ya wananchi wewe.
Mwananchi, Yanga na uongozi na rais ambao wamepiga kura, anatakiwa kauli ya rais na wasimpangie rais cha kufanya.
Yanga wanasema timu ni yao wananchi.
Basi wangeongoza wao bila rais. Wangekaa wazee waongoze wao. Mbona wamechagua rais yupo? Si engineer rais. Alafu waache tabia kupangia viongozi, wabadilike. Maana kumchagua kiongozi ndio mtu unamwamini. Msimpangie kiongozi eti ukipeleka timu sisi hatupo. Mpira ushabadilika, tuheshimuni mamlaka. Be respect protocol.
Tarehe 15 tumalize na hili. Wanaleta timu Young Africans kama ulivyosema, engineer ataleta timu. Ngapi mnawapiga? Ukiangalia mziki wako wewe akina Kibi Sawala, akina Kibu.
Huku Mpanzu. Huku Mpanzu, huku Budo. Hapo Kibu anaanzia benchi baba. Kibu benchi.
Mkandaji.
Hapa huku Mpanzu huku Budo. Yaani hao tu wawili shughuli imeisha basi. Aziz Ki yupo huko Wydad.
Hiyo pigo ile.
Aziz Ki yupo Wydad. Mimi siongei sana. Aziz Ki yupo Wydad. Kibu Mpanzu. Aziz Ki Wydad. Lete timu tarehe 15. Wafuko wanaogopa pamoja, wanaogopa kwa mengi. Mengi wanaogopa. Kila kistuka Aziz Ki yupo Wydad. Hatuchezi. Wakilala kiamka Aziz Ki yupo Wydad, hatuchezi. Wafuko wanaogopa kwa mengi, vitu vingi wanaviogopa. Washauri ndugu zenu wale. Kwa hivyo magoma sasa timu wataumbuka. Kwa sababu yetu kinama nchale ukisimama nchale. Yaani ukileta timu unakula tatu. Usipoleta timu unapokonywa pointi 3. Ukileta timu unakula tatu. Usipoleta timu unapokonywa pointi 3.
Utachagua wewe.
Ukinama nchale ukisimama nchale. Yaani ukileta timu Simba bingwa, usipoleta Simba bingwa. If your choice, mtaalamu anakuambia. If your choice.
Usuke au kunyoa.
Hiyo kitaalamu hiyo baba, sisi wataalamu wasomi. Mimi hapo chuo kikuu nimeenda sio nimeenda kutembea. Na madiploma kichwani. Hapa tuna mavitu amekaa hapa nakupa mzaa coordination. Do you understand the coordination?
Yes.
Okay, no problem.
Kila.
Thank you.